Msikilizaji, tumerejea hapa na kama tulivyotangulia kusema tupo na mshindi wa pili kutoka wilaya ya Ilala, mkali wa pishi la ndazi Dauna Kilemile.
Dauna Kilemile.
Tuko naye hapa kwenye studio zetu za EastAfricaRadio ndani ya Mamamia. Dauna, karibu sana.
Asante.
Za tangu Jumatano.
Nzuri mama.
Umetokea wapi hivi?
Nimetokea uwanja wa ndege.
Uwanja wa ndege. Mambo yanasemaje kwa uwanja wa ndege?
Safi.
Mindege kama yote.
Kama yote inaunguruma.
Unalala kweli kule zikianza kupaa na zikiwa zinataka kutua?
Tunalala tumeshazoea.
Ushazoea. Ni kweli, mimi nimeamini. Wakati fulani nilikuwa naishi kule maeneo ya Kitunda.
Mm.
Mwanzo nilipofika yale maeneo, jamani, kwa silali.
Mm.
Lakini baadaye nikashangaa, yani kwanza siku nikashangaa eti nimelala afu sijasikia ndege hata hiyo.
Umeona eh? Na zipo zinatua zinapaa.
He? Nikasema kumbe inawezekana. Kwa hiyo ni mindset yako tu ukiitune.
Yeah.
Ehe, tuambie kuhusiana na kampeni ya Mama Lishe vipi?
Safi.
We habari za kampeni ya Mama Lishe ulizipata wapi?
Nilikuwa nafuatilia katika nani hii, katika maonyesho yenu mkionyesha, basi nikawa navutiwa, nasema sijui lini nini
Nini? Hayo maonyesho yetu ulikuwa unaona wapi?
kwenye kipindi chenu cha kina Mama Lishe.
Aha. Ulianza kufuatilia mwaka gani?
Ni muda sana, lakini nilikuwa sijapata bahati kusema hivi naweza nikashiriki. Watu nao
Wazo la kushiriki lilikujia lini?
ni muda mwingi sana nilikuwa napenda, basi walivyotangaza kama akina Mama Lishe tutashiriki nani uwanja wa Gongo la Mboto, basi nikajitokeza.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba ile ndio ilikuwa mara yako ya kwanza kushiriki.
Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kushiriki.
Sasa ulipofika pale ulivyoona, ulifika saa ngapi kwanza uwanjani?
Nilifika kwenye muda wa saa 3.
Saa 3. Ama kweli.
Umeona eh?
Bahati. Wanasema kutangulia sio kufika.
Sio kufika.
Amefika saa 3 na ameibuka mshindi wa pili. Kuna watu wamefika saa 10 pale.
Mm.
Hebu tuambie ulipofika saa 3 na ulivyokuta mama lishe ni wengi, ulikuwa na tumaini lolote la kuchaguliwa?
Nilikuwa sina tumaini, lakini baada ya muda tukaandikisha majina. Kwanza mara ya kwanza niliyofika tukaandikisha majina. Mara ya pili tukapanga mstari tukaandikisha majina. Tukatulia.
Mm.
Wakaanza kunanihi kusema tutataja wale washindi ambao wanatakiwa ni watano.
Wale washiriki.
Wale washiriki wa shindano. Basi tukatulia pale kidogo, wahusika wakaanza kuchambua yale majina, tukaitwa.
Pale wakati unatulia sasa, kabla jina lako halijaitwa, ulikuwa unasema mimi nitatoboa kweli, nitakuwepo kwenye tano bora.
Niambie.
Yaani nilikuwa na wasiwasi, yani moyo wangu mdundo.
Kwa nini?
Moyo mdundo.
Si unajua kupika andazi na umebeba vifaa vya kujitosheleza.
Kupika andazi ndio najua kuna wapinzani.
Ndio.
Basi roho ilikuwa inaniuma, inapasua, nasema Mwenyezi Mungu nijalie
Ndio.
Nipite na mimi kwenye tano bora hiyo.
nipite. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikapita.
Na siku zote wewe uko umetilia sketi yako mawe na mipasuo kaa yote.
Ala, mipasuo kama yote. Alafu Yusa mkorofi.
Sasa kwa yangu ni shoga mipasuo.
Eti mipasuo hiyo, mipasuo hiyo.
Mipasuo naikumbuka ile mipasuo.
Ndio.
Wazi ya usketi kwa ndani kuna umini hivi, alafu huku mipasuo kaa yote.
Kafupi. Mipasuo kama yote huku na huku.
Kayo ndo sister shoga yangu hatari.
Mm.
Ehe, ulipoitwa jina lako Dauna Kilemile.
Basi nilivyoitwa, kwanza sikuamini jinsi ninavyoingia na kuanza kupanda pale juu.
Eh.
Pale stejini.
Eh.
Kwa kweli sikujiamini, nilihisi kama sijui niko wapi. Basi nikasema kweli ni riziki yangu.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo nikazane na Mwenyezi Mungu akinijalia itakavyokuwa ndio hivyo hivyo.
Eh. Mm.
Majaji wakawaita jikoni.
Wakatuita jikoni.
Kila mtu akakaa kwenye jiko lake pale.
Kila tukakaa kwenye majiko yetu. Tukakabidhiwa.
Mm.
Basi kazi ikaanza, tukapewa muda wa saa 1:30.
Ndio.
Basi ile saa ilivyoisha,
Shogangu nilikuona pale ngano mama kaamua kukaa fanya.
Chini, mambo yasiwe mengi.
Mimi nimekuja pale kuna muda nimekuta watu hiyo washaanza, kuna mmoja kashamaliza maandazi yake yameiva. Bibi huyu bado tu ndo nimeona ile nyumbani pia naona mama wakati anatufundisha kupika mandazi mama yetu pia alikuwa anafanya ni kuangalia kama mafuta yamepata moto.
Mm.
Unachukua kingano kidogo unaweka.
Kidogo na tu, okay.
Na yeye pia akawa ameweka. Nikasema huyu hapa anasikia angalia kama mafuta yamepata moto.
Yameshashika moto.
Ehe. Hebu niambie wewe ulipoona kuna yule wa kwanza ameshamaliza kupika andazi, ulikuwa na hali gani? Ulihisi kwamba utakuwa mshindi wa pili?
kwa kweli sikuamini, kwa sababu nikaona mwenzangu kishamaliza nikatetemeka, nikasema inakuwaje? Basi nikajipa moyo.
Wewe ndio ulikuja na chai? Shoga, chai ilikuwa tamu ile.
Pambe, uliniambia mimi sikufanikiwa kuionja
Chai ilikuwa ni tamu. Chai ilikuwa ni tamu. Sibahatika kula maandazi yake lakini nilibahatika kunywa chai.
chai.
Chai ilikuwa ni tamu. Wenzako pale walikuja na nyama, shoga yangu, rosti la nyama lilipikwa pale, rosti la maini lilipikwa. Sawa, wewe ulikuja na chai, lakini ulivyoona nyama na maini ukutamani kukimbia jikoni.
Ukuvurugwa.
Nikasema da,
Ningejua.
sina mimi ningenunua, lakini inatosha chai.
Kwa nini sasa ulikuja na chai?
Nilikuja na chai ambatisho na lile pishi langu.
Ukasema tusije tukakabwa bure tukaonja.
Kabisa.
Hebu tuambie, una muda gani tangu umeanza kufanya shughuli zako za mama lishe?
Na muda mwingi, muda mwingi sana.
Miaka mingapi? 30 hivi?
Hapana, kama miaka 6 hivi.
Miaka 6. Kuna mafanikio gani ambayo umepata kupitia shughuli zako za mama lishe tangu kuanza kwako?
Kwa kweli sijafanikiwa mafanikio yoyote, ikiwa kila nitakachokipika kile kinaingia kwenye kulea watoto wangu.
Una watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Aha. Na shemeji yetu
Shemeji yenu kanitoka, huu ni mwaka wa 9 amefariki.
amefariki yani? Mwenyezi Mungu amrehemu.
Pole sana.
Aya, asante.
Kwa hujaamua kumtafuta mwingine?
Sijampata.
Lakini jimbo lipo wazi.
Hamna jimbo.
Oho.
Utaki?
Kwa nini sasa?
Mbona kwa tena kwa msisitizo fulani hivi, yani kwamba tena msisubutu. Kwa nini sasa wakati umri unaruhusu, nguvu unazo?
Niliona nikiamua kufanya kweli nguvu nilikuwa ninazo mpaka sasa ninazo. Sikuamini kama nikimpata mwanaume mwingine anaweza kanilelea watoto wangu.
Kwani watoto wako wana umri gani?
Kipindi hicho walikuwa wadogo, mwingine alikuwa darasa la 7 namaliza, mwingine alikuwa darasa la 3.
Kwa sasa hivi wana umri gani?
Sasa hivi wameongezeka kidogo, mwingine kishamaliza form 4, mwingine yuko form 6.
Wow.
Sasa jamani, watoto washakuwa hao.
Oh, piga mwingi,
Kwani usitafute barobaro?
Wamesha hiyo form 6 si mwaka huu, si mwaka huu.
Ndio anamaliza tena huyo.
Ndo kamaliza, ndo form 6.
Form 6.
Sasa kwani usitafute barobaro wako?
Hapana, hapana. Nikaamua kukumbatia watoto nilee tu basi.
Wote wa kiume watoto wako?
Wote ni wa kiume.
Si historia naye inajirudia.
Oh, jamani.
Yeye pia mshindi watoto wake wote wa kiume.
Kuna mchumba hapa, kuna mchumba yupo anasema yeye anataka kuoe.
Naye pia single, yuko single.
Aya, amesema sasa yeye anajaliza mke afanya mke wa pili, Bwana Faisal. So namkumbuka Bwana Faisal kutoka Eco Africa.
Hapana.
Yule mwindi mwindi fulani hivi.
Mimi sitaki kuolewa bwana. Ngoja nilee wanangu.
Kwa nini sasa kwa nini hutaki kuolewa? Hem, tuambie, kwani kuna kitu gani ambacho kimetokea mpaka wewe usitaki tena kuolewa wakati shemeji yetu alishatangulia mbele za haki na watoto wamekuwa form 6 kwa form 4.
Wakubwa.
Amemaliza form 4 mmoja hapo tunasubiri matokeo.
Sina ujana tena.
Form 4 amemaliza mwaka jana au ndo mwaka huu yuko form 4?
Wa form 4 kamaliza na kama miaka 3.
Na kama miaka 3. Okay. Haya sasa tuambie kwa nini hutaki kuolewa? Dauna, kwa nini hutaki kuolewa?
Inatosha.
Inatosha kitu gani? Inatosha nini?
Kuolewa basi.
Kwa nini iwe basi?
Ngoja nipambane tu na maisha yangu.
Sasa unapambana vipi mwenyewe ukiumwa homa za usiku, watoto wako shule inakuwaje?
Naye anakupata japo kapana ndo usiku.
Na watoto wanakuwa wanakwenda kuwa na maisha yao.
Wataondoka, watakuacha, yeah.
Kwa nini hutaki kuolewa?
Sipendi tu kuolewa.
Upendi vipi na ulishaolewa? Kwani nini kilitokea?
Yaani moyo ulishakufa ganzi.
Sasa moyo unakufaje ganzi?
Lazima kutakuwa kuna sababu.
Kwa sababu gani? Unajua mimi ngoja unajua moyo unakufaje ganzi wakati kwamba tunafahamu kila nafsi itaonja umauti.
Mauti.
Ina maana unapoamka unajua kwamba ipo siku utafanya nini? Utakufa. Na hata mnapokutana wawili unajua kwamba ipo siku aidha nitaanza mimi ama ataanza mwenzangu.
Mwenzangu.
Nisipomzika yeye basi yeye atanizika mimi. Kwa hiyo kile ni kitu ambacho tulikuwa unatarajia kwamba ipo siku yeye atakufa na ipo siku na utakufa. Lakini kwa mapenzi yake Mungu yeye katangulia, wewe umebaki. Kwa nini hautaki tena kuolewa wakati bado umri unaruhusu, nguvu unazo na maandazi kama vile shogangu unajua kupika? Kwa nini hutaki kumpikia maandazi mtoto wa mwanamke mwenzio? Nini shida Kidauna? Nini shida?
Mniombee dua.
Ndio hivyo tunakuombea na mchumba kama wewe washajitokeza.
Amina. Mniombee dua.
Unataka dua gani tukuombee?
Omba dua lolote.
Yaani moyo wako usifu, yaani ile ganzi itoke, upende tena ama?
Ndio hivyo labda.
Wanakufuata hawakufuati?
Hawanifati.
Ah, masiara.
Hawanifati bwana, siwaoni.
Amna, sio kweli. Uwaoni vipi? Yani ina acha uongo.
Yaani hawanifati kabisa. Kabisa.
Ah, Dauna.
Kabisa.
Kwa hiyo unataka tukuombee dua wakufate. Kwa hiyo shida, kwa hiyo nilichogundua kwamba sio kwamba hauhitaji kuolewa, ila shida ni kwamba hawakufati au hawaji.
Hawanifati.
Aha. Basi dua hizi, na hivi leo ni Ijumaa, siku ya ibada hii. Basi sisi dua hizi tutafanya tena kwa sadaka. Leo Ijumaa pale muda wa swala tutakwenda kuomba Mwenyezi Mungu afanye jamani wakuone.
Amina.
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 Sasa msimuone kwa sababu mmesikia ana kiwanja.
Ah ah.
Mumuone kwa sababu kwamba una nia ya kujenga naye familia. Si unanielewa vizuri?
Amina.
Kwa nini wakufuati? Wewe ni mkali sana ama kuna taratibu zako fulani umeziweka na kanuni zinazofanya wanaume wakukimbie, yani wasikufate?
Hapana. Hapana. Sina hata ukali. Sina, yaani sina hata ukali.
Unajua habari usa zinasambaa. Inaelekana labda akiwa na wenzia anasema mimi sitaki tena, yani sitaki. Kwa habari zinavyosambaa watu wanaogopa kumfuata labda.
Wanaogopa
Hapana.
Eh.
kwenda.
Hapana.
Tunakumbusha, nataka nikuulize swali ambalo tutakumbusha tukio lililowahi kutokea miaka 9 iliyopita na pengine linaweza likakuumiza. Shemeji yetu mauti alimkuta katika hali ya maradhi ama ilikuwa ni nini mpaka mauti alimfika?
Yalikuwa malaria.
Aliumwa malaria. Oho. Na mlikuwa mnaishi hapa Dar es Salaam au mlikuwa mnaishi wapi?
Tulikuwa tunaishi hapa hapa Dar es Salaam maeneo ya Vingunguti.
Okay. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Iringa.
We, Njombe. Ah, kabisa. Jamani. Hebu tuambie katika maisha yenu ni kitu gani ambacho unakikumbuka mpaka kesho kizuri ambacho kiliwahi kutokea wawili kati yenu wakati mkiishi kwenye ndoa?
Tukiishi heshima.
Alikuheshimu sana au wewe ulimheshimu sana?
Nilimheshimu na aliniheshimu.
Kwa namna gani? Hebu elezea vizuri ili mwanaume anayesikiliza na yeye ajue kwamba anatakiwa amheshimu vipi mke wake, na mwanamke ambaye anasikiliza ajue kwamba ni namna gani na yeye anatakiwa amheshimu mume wake. Mpe siri kidogo, kitu ambacho mpaka leo nakikumbuka kwamba heshima ya namna gani ulikuwa unaipata kutoka kwake, na wewe ulikuwa unampa mumeo heshima ya namna gani?
Yaani heshima ni hivi, kwa mfano si akina mama, kwa mfano tuko barazani, unaona. Akitokea kule mimi nanyanyuka nampokea.
Tafadhali. Unaachana na stori za kibarazani.
Yaani hizo story sizitaki tena. Nampokea, naenda ndani, namsalimia kama mnavyojua wanawake wa Iringa kupiga magoti ndio desturi yao.
Ndio.
Unaona. Tunamaliza, kama kuna maandalizi namwandalia, anakoga, anakula. Basi kuna tabia ambayo ilikuwa inanifurahisha hata yeye, tukikaa hata akute, hata kama nimekosea, alikuwa hafoki mbele za watu.
Hebu ngoja ongeza sauti hapo akusikie vizuri.
Ongeza sauti pia.
Rudi. Umesema kwamba yeye alikuwa anafanya nini? Wanaume sikilizeni mambo aliyokuwa akifanya shemeji yetu aliyekuwa mume wa Dauna Kilemile ambaye sasa hivi ametangulia mbele za haki. Anakuambia kikubwa anachokumbuka kwa marehemu mume wake ni heshima, na ameelezea yeye alichokuwa anakifanya, na sasa hivi anaelezea kile alichokuwa anakifanya mume wake. Twende kazi.
Basi mwanamume wangu hata kama nimekosea
Yeah.
ananiita, tunakaa ndani, tunaongea, yanaisha. Kama nimekosea naomba msamaha, ananisamehe. Hajawahi kunifokea mbele za watu, au hata kama ameshika kitu. Kwa mfano tuchukulie mwanamume mwingine anaweza pengine anaondoka anaenda kazini,
Yeah.
akakuita labda nyumba hizi za kupanga, situko
Wengi.
Wengi.
nakwambia hela hiyo.
Ndio afanya yeye.
Sasa ile tabia mimi nilikuwa sipendi.
Sawa sawa.
Na yeye kwanza, hata kama mimi niko ukumbini au nje na osha vyombo, akitokeza tunaongea kwa jicho, ninaingia ndani, ananiachia matumizi, anaondoka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sidhani kama nitapata mwanaume kama yule.
Ndio. I say, jamani mmesikia? Kwanza hivyo una ishara na mumeo? Una ishara na mkeo? Au ndio ukifika wewe? Maana unajua kuna wengine wanaweza wakawa chumbani ila mazungumzo yao wanavyoongea kama vile wako barazani. Maana anaweza akakuita akashindwa kukufokea mbele za watu, lakini hata kwa chumbani anavyoongea ni kama vile bora angebaki nje.
Uko chumbani huo moto unavyowaka. Eh.
Jamani, hicho ndicho ambacho kikubwa Dauna Kilemile ana miss kwa mume wake, na anasema hadhani kama pia Faisal Bayakub utaweza wewe kuyafanya haya. Mama kwambia hela hiyo.
Sijui nini hicho. Atamwangalia kwa ishara kwamba mke wangu nakuhitaji ndani. Bibie naye atainuka, atamfuata mumewe chumbani. Wanawake, wanawake mnayaweza hayo? Au utaambia wewe baba nani, mbona unaondoka hivi hivi kimya kimya vipi? Hela hujaacha hivyo. Uwani pale kila mtu anajua, hey, kumbe mume wake hajaacha pesa.
Au pia he, unataka niache kupiga story mimi nije kufuata wewe? Unalipi la maana? Ah, niache kusikiza uhuni hapa.
Anakuja na mwangalia mumewe hajaja na kifurushi chochote, anamuacha.
Anabe
Ana mzigo, nikampokea kitu gani? Tunakwenda break msikilizaji, tutarudi hapa saa 4 dakika 36. Mkali wetu wa pishi la andazi, mshindi wa pili tokea pale wilaya Ilala, Dauna Kilemile.
kile mile.
Dauna Kilemile, tunarudi tena kwako sasa.
Sawa.
Ehe, kwenye mazungumzo yetu. Hebu tuambie, baada ya kutangazwa wewe ni mshindi wa pili, ulijisikiaje na ulivyorejea nyumbani watoto walikupokeaje?
Nilijisikia furaha na watu wakanipokea nyumbani, ndugu zangu vizuri, nao hawakuamini.
Mbona ulikuwa kama umenyongea mpaka nikamwambia jamani, mama amepasua basi changamka.
Yaani si kilikuwa kitete, maanake ile furaha naona ilipitiliza.
Yeah.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo ukifurahi sana unaweza ukaumwa.
Ukajikuta unapata homa.
Napata baridi.
Ndio. Ndio maana ulikuwa vile kama nikasema mama mipasuo vipi, mama mipasuo
Yaani
Hii staili
Changamka.
sikuamini.
mkorofi.
Sikuamini kwa kweli.
Watoto walisemaje pamoja na ndugu baada ya kurudi nyumbani na kuambia zawadi ulizopata ukaonyesha mkataba?
Yaani walifurahi, akasema jamani, hivi ni kweli? Nikasema ndio, wamesema siku ya Ijumaa niende.
Kwenye kipindi.
Basi kwenye kipindi ikawa simu ile kashika mtoto, mama kuna mtu kapiga hapa, hamna jina. Nikamwambia leta. Ma haina hela simu yako. Nikasema kanunue vocha uje tuweke, ndio nikakupigia.
Ndio.
Ukasema nilikuwa namtafuta mshindi wa kwanza.
Ni jana hiyo.
Jana ile.
Nikasema mi kesho. Kwa hiyo alifurahi.
Kwa hiyo sasa hivi shughuli zako za mama lishe unazifanyia wapi?
Afanyia uwanja ndege huko.
Au uwanja wa ndege huko huko? Unadhani kwa kile ambacho kimefanyika Jumatano pale Ubinarelini, kuna thamani yoyote itaenda kuongezeka kwenye shughuli yako ya mama lishe?
Itaongezeka maanake nimejifunza mengi kwanza.
Nini umejifunza?
Yaani nimejifunza kama ni siku nyingine kuna mambo fulani hivi, yani uchangamfu, unaona. Hilo nalo limeniwia vigumu. Ule woga na tena kama uliniingia. Kwa hiyo kama ni siku nyingine kila kitu kimeisha.
Ndio.
Nitakuwa mwenyeji.
Ganzi imetoka.
Ganzi imetoka.
Kwa hiyo unatuambia kwamba mwakani tukija kukutembelea tutakuta umekuwa kiasi kibiashara.
Nitakuwa nimekuwa kiasi.
Neno lako kwa wanawake wenzako, unawashauri nini wanawake wenzio?
Na washauri wasikate tamaa, wakisikia tangazo walifuatilie.
Nachukua hatua pia.
Wachukue hatua la kulifanya.
Ndio. Neno lolote kwa EastAfricaRadio na kampeni ya Mama Lishe pamoja na kipindi cha Mamamia?
Nashukuru kwa kuniwezesha kupata hiyo zawadi. Kwanza sikutegemea kama hata mimi nitakuwa na nyumba, maanake tena naona kama naingia
Kwani huku uwanja wa ndege hujajenga?
uwanja wa ndege, niko kwa dadangu.
Unaishi kwa ndugu yako.
Baada ya kufariki huyo baba, dadangu akaja akanichukua akasema, bwana njoo kae hapa ili upate kusomesha watoto.
Haya. Sawa sawa.
Basi nikakaa pale, ndo wakati nafuatilia vipindi nikaenda nikafanya hiyo kazi hiyo siku ya Jumatano.
Hatimaye ukajipatia kiwanja.
Basi yani siamini. Nasema jamani, huyu Mungu alomtoa huyo mwenda pole akaja akanigusa mimi pamoja na watoto wangu.
Ndio.
Hivi kweli si nipo ndani kabisa napiga deki.
Ushajiona yani.
Naona kama napiga deki chumba changu.
Wow, jamani.
Yaani nashukuru kwa kweli. Nashukuru.
Dauna, sisi tukushukuru sana na tukutakie kila la heri kwenye shughuli zako, na Mwenyezi Mungu aendelee kukufungulia, Mwenyezi Mungu akujalie nguvu na afya njema ili uendelee kupambana zaidi na ndoto zako zikatimie.
Amina.
Asante sana msikilizaji, huyo ni mkali wa pishi la andazi, mshindi wetu wa pili tokea pale wilaya ya Ilala, Dauna Kilemile. Umesikia tumezungumza naye mengi, tumefurahi, tumejifunza. Bila shaka na utakuwa umejifunza pale kwenye heshima, pale kwenye ndoa. Zingatieni kile kipengele. Ndio maana anakwambia yeye kila akifikiria, je, anajiuliza nitampata kweli kama yule. Ndio maana unaona mpaka leo bado ameendelea kuwa single, maana anaona aelewi elewi.
Haoni.
Sisi Dauna tunakushukuru sana na tukutakie kila la heri. Karibu sana EastAfricaRadio, karibu sana kwenye kipindi cha Mamamia.
Asante sana.